Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha leo cha Chochote Chawezekana. Leo nimekuja mji wa Ikinu, huko ni kwa Rufa, kwa mbali ya kina Rufa hapo karibu na duka ya Watoma. Na leo ni kipindi cha siri, kwani tunapatana na mzee na mama ambayo ameathirika na Mrasia. That's why nimerush here. Twende tupatane nao watueleze, je, chochote chawezekana? Asante sana. Tafadhali tuambie jina lako.
Naitwa Gikonyore.
Asante. Sababu ya interview hatutakuita Gikonyore, ndio watu wasikujue, tutakuita John, na usijali sura yako itafichwa. Naam, Gikonyore, tueleze. Wakati ulisikia hii mambo ya Russia, kwa sasa wewe na Russia, sasa unasikia vipi?
Jambo la kwanza nimebubujika sana na hasira kwa sababu kuona ule Mrasia vile alijikangara na si amemraseria ni mimi, ni mambo ambayo yamekuwa yakisitikisa moyo wangu sana. Kwa hivyo mimi roho yangu haina furaha ngaya, roho yangu haisikii ni kana kwamba iko na mithili ya kibogoyo aliyeota meno. Nasikia nimedidimia na nasikia nimefifia.
Pole sana madam, ama sasa ni pole sababu wewe ni mwathiriwa. Nikuulize pengine wakati mlipatana na huyu Mrussia ni kipi kilikujia? Ulikuwa unakumbuka uko na mzee na ulifikiriaje? Kwani haukujua anaweza kudhuru?
Hapana, mimi first of all alikuja kwangu na akaweza kuniambia tuweze kuonana. Mimi nikaamua niende nikamuone tu venye mtu anaendaga kumuona, sikuwa najua kwamba ana record. Kwa hivyo mimi nikienda, mimi nakuaga hata watu wa kwetu wanajuaga mimi nakuaga na kachida kakutrust watu haraka. Juu mimi venye aliniambia tuende kwako, nikaona ni msugu, nikasema why not? Unaona, najua maneno ya visa and all that, na kuna biashara natakaga kuanzisha ya huko hata kama ni China ama outside the country or something. Sasa mimi nikamtrust, lakini hata sikuwa najua ati kwamba anaweza kurecord. Kwa hivyo alivyo ni record ndio nikasikia vibaya.
Haukuwa unashuku anaweza kuwa na kamera?
Hapana, juu sikuweza kuona mtu ambaye ako na kamera ambaye ana record. Kwa hivyo mimi sikudhani ati anaweza kuwa na record, lakini nikiwa hapo nilikuwa na kifeeling.
Haya, lile lingine pengine nikuulize, matarajio yako ni yapi kutoka sasa? Pengine unapanga nini? Manake amekukumba kwa sababu ya Mrusi unatanga, pengine ulikuwa maybe unapanga Urusi na yeye hatujui unapangaje.
Jambo la kwanza nitatafuta wazee tuende kwao Bakbandika Bakbandua ili tuweze tuwaeleze kinagaubaga ni kiini kimefanya tuweze kutengana nao. So ningetaka nimrejeshe kwao mithili ya kaka ngumu na kaka laini, nimpeleke nyumbani niambie wazazi zimetosha, zimetosha, ciaigana ni ciaigana.
Laini, eh.
Unajua wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa waliponega ati kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Na mimi ninaweza omba tu anisamehe. Jumani stwera. Mimi ni mtu ambaye nimejengwa na udogo. Leo inaweza kuwa ni mimi nimeenda na Mrussia, kesho labda yeye ndio ataenda na Mchina ama pia aende na Mportuguese. Huwezi jua. Mimi nimefanya yeye si makosa yangu. Lakini hii si mimi tu, unaona? Na ukiangalia hata vizuri huyo mtu alisema yeye ndio atalipa hiyo Uber. Mimi nilikosea nini? Na akanipea, akasema atanipea 2000 ambayo bado hajanitumia, na sasa nikimpigia hata simu ananiambia hawezi kunitumia. Juu huyo Mrussia akiniambia, alikuwa ananiambia kwamba ataweza kunipeleka. Na nikasema why not? Juu sasa unaona hata mimi kuna biashara ambayo nilikuwa nataka kuanzisha. Juu sasa alienda hapo akaniambia ruka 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 ruka.
Ukarukanga rukanga.
Ni wale watu wa kulia, mtu akilia.
Nasikia kulia emotional, ukitapika natapika sana, nasikia kulia. Akakurukarukisha.
Akaniambia unaweza ruka ruka hivi.
Rukanga.
Na mimi nikarukaruka nikidhani hapa kuna tegemeo.
Sasa niulize, kuna vile mtu anaweza pata visa bado mnaongea na yeye?
Hatuwezi, siwezi pata, si ameni block, na hata nikijaribu kumpigia simu ninashindwa juu hata kuna rafiki yangu anakuwaga ameolewa na Msugu, lakini yeye Msugu wake alimtoa Mombasa kule Nyali.
Oh, so hawezi kuwa na namba yake?
Sina namba yake. Labda sasa hii nijaribu hata kama ni Nyali, nione kama nitaona wale wasugu wa Nyali, lakini siku hizi wazungu hawanaga pesa.
Au anakimbia na ubwa?
Mm.
Sawa sawa, pole sana kwa yaliyokusibu.
Tuendelee kukuombea. Mpenzi mtazamaji, hao ndio masaibu yaliyowasibu Wanarasia.
Wanaweza nitumia kitu at least niweze kunini.
Unaweza kutuma kitu.
Mtazamaji, ukiangalia mtu umwangalie like na jicho la huruma, usijaji mtu.
na jicho la huruma, Weka pay bill, weka pay bill.
Juu amekuwa na Mrasia.
Weka pay bill kana njĩkĩre namba yakwa.
Weka pay bill.
Tuthiĩ ũguo.
Mimi kitu yenye hata ninaomba sana sana, kama naweza samehewa, naweza sikia vizuri.